Hai.
Hai, habari gani baba?
Popo vipi?
Salama sana.
Ambie.
Safi kabisa.
Hai. Mbona nimekuona umezuba pale?
Ndio mizuba kweli.
Ehe.
Manake rafiki yangu nilipoona nyumba, nimeona nyumba ilijengeka vizuri, imenyoka kweli kweli.
Eh. Eh.
Nikajua miti bila shaka hii ni kiboko yangu. Hasa nilipokuona wewe kuna umebeba miti na wewe, kasema yule atanifaa yule.
Eh. Eh.
Ndio maana nataka nikuulize rafiki yangu, unapotoa hii miti, manake nyumba yangu imeanza kuanguka sasa hii.
Eh.
Ndio nataka nijipange mapema. Unielekeze ulipotoa miti na mimi niende huko nikakate. Ndio maana yake rafiki yangu.
Ah, miti imejaa. Eh.
Wapi jomba?
Ule msitu wa Wedama pale. Mtaa wa pili kule.
Ah.
Eh.
Rafiki yangu, acha kunitania.
Hai.
Ama ushapata habari zangu wewe?
Ah, habari gani? Sona urafiki mwenye nyumba hii.
Eh.
Tunaitwa huko hii.
Hii.
Ah, imejaa.
Rafiki yangu acha kunitania. Usitoka Wedama mimi nilifika huko. Nikatolewa mbio na mizimu. Wewe leo hii wananiambia toka msoka Wedama.
Eh.
Ah. Hapo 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 wedanganya rafiki yangu. Niambie kweli rafiki yangu.
Rafiki yangu naenda vipi pale? Uliingia kitoto sana pale msituni wewe.
Kivipi?
Ule msitu sio kunge kitoto ule.
Wamaanisha nini kusema hivyo?
Eh.
Wamaanisha nini?
Ule msitu uliingia kitoto. Na ule msitu eh?
Eh.
Huwezi kuingia hivi hivi ule msitu. Ulikuwa mwanzo muone mtaalamu.
Mtaala?
Eh? Kuna masharti pale. Eh.
Eh. Hebu mtaalamu?
Uliendaenda tu. Mimi kwa mtaalamu nilienda.
Eh.
Na amenielekeza niko na mwanzo kama kuna shida kama hiyo, sinaweza kusaidia tu.
Eh. Nielekeze basi niende.
Ah, mimi hiyo kazi naweza kuifanya kwa sababu mimi nilienda huko.
Ah. Sasa umeanza kunitania rafiki yangu.
Ah, sina kwambia.
Mimi nakwambia nielekeze kwa mtaalamu ili niende.
Mimi nilienda kwa mtaalamu mpaka sasa hii.
Eh.
Eh?
Eh.
Nimetoka huko kwa miti. Hai, kuna ile masharti kidogo tu. Unaona sasa hii?
Masharti gani haya?
Unaona?
Si sahani na kibakuli hiki.
Nimeenda kula sima hapo kwenye msitu. Hayo ni masharti tu.
Sasa naona utani muzidisha rafiki yangu. Mimi nakwambia hivi, nielekeze kwa mtaalamu nikamwone mwenyewe anielezee ili niende rafiki yangu, nyumba yangu yavunjika mimi, imeanza kubomoka nyumba yangu.
Sasa fanya hivi. Sasa fanya hivi.
Mustafa Wedama naujua tayari ni hatari mno msitu ule. Nilifika mimi kule, nikatolewa mbio na mizimu. Leo rafiki yangu ni mikono na miti mizuri, nakuuliza angalau nielekeze na mimi niende. Waanza kuni kirosi kirosi hivi kama
Sasa fanya hivi rafiki yangu. Inabidi utoe kitu kidogo basi. Kwa sababu mtaalamu mwenyewe aliniambia hivi.
ugoro. Ah. Eh.
Eh? Naweza kusaidia paka mwanzangu nami akaingia ule msitu. Kwa hivyo naangalia kitu kidogo hapo.
Pole pole rafiki yangu, situmii ugoro wala tumbako.
Ah.
Ama alikuwa wamaanisha? Ah, wamaanisha pesa.
Pesa. Eh? Uganga uria vilinge tsawe.
Basi ukasema pesa tu, kitu kidogo mimi najua ni ugoro tu. Sasa kulinga mwenye. Haya.
Hai.
Anaambia sasa.
Oje.
Tafadhali rafiki yangu sio nidanganya, lakini ni jambo muhimu sana. Nyumba yangu ishaanza kuanguka sasa hivi.
Ah, sasa masharti. Ukiwa unaenda pale kwenye msitu, unapika sima nyumbani. Sikia baba? Uende paka pale. Ukiingia tu, chukua ile sima yako, utoe pale kwa msitu. Eh? Weke pale, ketu kule mpaka umalize. Ukimaliza tu, angalia miti. Mizimu itatoka.
Ah?
Jambo, jambo. Wewe wasalimie tunaukata.
Ngoja.
Si unaona nguzo hizo baba?
Yaani tuseme hivi kwa fupi. Unavamaanisha wewe ni kwamba labda wale mizimu huwa hawapendelei chakula hiki cha ugali, mchicha mchicha vile labda.
Mchicha mchicha hapo. Sukuma.
Oh.
Unaona sasa? Hata mchunga.
Oh. Kwa hivyo nikifanya hivyo siwezi kuona. Hata wakitokea kwa bahati mbaya niwasalimia tu.
Nimetoka hapo, siona miti hiyo baba.
Jambo. How are you? Mkono huu.
Eh?
Kama nivyo kweli baba.
Eh?
Sasa hivi bado mapema.
Hai.
Naenda kupika sima yangu kesho niende huko huko.
Hai hai.
Asante kaka eh.
Hapo hapo bro.
Siku njema.
Hai hai.
Haya.
Ule msitu ule. Hai.
Kama hii ndo dawa itakunifanya nikate miti mimi. Takuwa poa maana kwa kushiba nimeshiba na miti niende nayo. Naula na pozi maana. Hawa majini leo naona watapiga saluti hao. Haya. Kushiba. Kushiba. Msuti leo utawaka moto msitu. Ah, santa. Sasa madamu nimeshiba, hakuna kazi nyingine iliyobakia. Kuchukua pango langu hili kuelekea inside the msitu. Wana wa masha musenangu na mulolewe, ana wivu nami yuno labora uzima, ana wivu nami yuno bora uzima, ana wivu nami yuno labora uzima. Ah, how are you? Jambo. Ah, jine we malikia we. Ah, yule jamaa aonekana alichokiongea alikuwa na hakika nacho. Yeye ameniambia kwamba wewe kapige sima lako vizuri kisha uendelee na kazi yako ya kukata miti. Na hata jini akimtokezea wamsalimia tu ufuate kuendelea na shughuli zako. Sasa kimetoka bwana hapa malikia mwenyewe huyo. Eh? Nikamwambia jambo, how are you? Yeye kamwona kama ambaye yuko cheza cheza kisha kaenda zake. Yule kwa nafikiri atasema anti me I love you baby. Ah, yule jamaa kwa mtaalamu yule. Mtaalamu yule. Salala. Ah. Ah. Kitu kidogo kweli usilolijua ni kama sikuagiza. Sasa kitu kidogo kile kumbe huwa ni dawa ile. Mimi kushiba nimeshiba. Ah. Mwana wa masha musenango na mumanyewe anawivu nami yuno labora uzima.
Na wamasha sasa ninakata kwa roho safi bila bugzag. Mwana wa masha musanangu na mulolewe ana wivu na mimi no la bora uzime. Mwana wa masha yesa weye na mulolewe ana wivu na mimi yuno la bora uzima. Ana wivu na mimi yuno bora uzime, ana wivu uzima. Msitu na miti salala imetimia. Rumuhiwe dokijego mbona naona kunibanda bafu lero. Ye muti wewe ni kijego, ni muti kuvuta paka mbavu zangu nataka. Ala, kumbe ukuja tena Malkia, Malkia binti Sultan. Bila shaka kuna maongezi na mimi eh? Ngoja kidogo hebu nimalize kukata muti basi tonge vizuri. Tana katana post kabisa, maana nimekona nazitisha post kidogo. Binti wangu we, binti Sultana, malkia wa msitu mwenyewe amemfuata BIN MASHA. Sasa tuongee mwanzo, tuongee baadaye, ngoja tuongee mwanzo. Nambi? Naona tetema kamare. Undanya undanya.
Osha mikono basi kaka.
Oh, sawa.
Alafu umechomeka kweli.
Eh?
Ili jua hili.
Ah, jua la choma kali.
Alafu umerudi mikono mitupu sijui na dawa umekosa kwani?
Ah, ile dawa. Ah, leo Jumapili kakangu, maduka yamefungwa.
Shika nimwagie na mimi basi.
Meenda kanisani huko wengine huko.
Kwa sababu hawa sijui kerengenze sijui kanga.
Eh. Ah, wanatumalizia alafu wale kerengeze basi ndio wako tamu kweli na hii sima kiporo kama hii.
Waharibifu kweli.
Ah, basi waga inakuwa tamu.
Acha tu tupate tonge tonge
Ah, kiporo hichi.
tusubiri jioni.
Sawa sawa. Chicha na Chicha.
Sasa waona hapo.
Sange changanya na mchunga.
Nungeenda kutafuta.
Hmm?
Sasa mchunga nini?
Eh, kakangu nayo na mambo eh.
Kama ataka mchunga nenda huko bondeni.
Mm. Tele huko.
Kidogo. Hakuna cha tele.
Ah, kweli. Ndio.
Alafu wewe ukipika huwa uko makini kwa sababu hii sima hii ni kama iko na chumvi kwa mbali.
Mm. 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 Ah.
Sasa sijui kama weka chumvi kuongeza ladha ama nini.
Sasa kakangu sungepika bwana, mambo gani hayo? Hapo unajua kupika.
Ni hivyo najua.
Ah.
Aha, madeni haya.
Simu hii. Hmm?
Madeni.
Madeni.
Hayo ni madeni.
Ah.
Shika simu kaka.
Wacha niwazimie kabisa manake watanisumbua hawa. Chakula kitamu.
Hakuna cha kuzima.
Hmm?
Hakuna cha kuzima, shika simu baba.
Tawazimia. Manake sasa bila kuwazimia moyo wangu. Ah, kila mambo na madeni. Nini?
Gari. Alafu hiyo sauti ni kama ya kaka.
Eh? Si ni gari hiyo nawe kakangu?
Haya, gari kwa Hewedama ndo hiyo. Gari kwa Hewedama sasa inatafuta madeni ya watu.
Majani.
Kaka.
Ukiwa umekata miti kwa Hawedama, sasa amekuja mwenyewe kutafuta mahesabu yake apelekee mwenyewe.
Kaka. Oi. Ajabu. Maajabu njoo, njoo.
Binti Sultani amenituma, binti Sultani.
Njoo, njoo.
Hai hai hai. Hai hai.
Sasa angalia imekuwa gari hii.
Gari kwa Hawedama ndio hiyo.
Alafu sikia anamtaja Hawa.
Nimetumwa na binti Sultani kukusanya madeni yake yote.
Awe dama.
Aha.
Ukiwa unajua ulikata miti msituni kwa Hawedama,
Na kama unakumbuka siku ile
Awe na Malikia.
basi nimekuja leo kukusanya mahesabu yake.
sasa kaka.
Hai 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 papa hai shi.
Wasikia
Hawedama we, wanigolola gologolo
Mi naonelea tungeenda kwa mzee Malimwengu tukamwelezea
Tungemrudia mzee
Hawedama we,
kwa sababu hii hali
mzee Malimwengu kwa sababu alisema tukitokea kitu kama hii tuende tena akatupe ushauri manake.
wanigolola gologolo uwe jeri we, wanigolola gologolo. Haya, wanigolola gologolo. Hapa hapa. Hai.
Shida hii ni shida, unaona? Ona kwa shida babu. Mwambia tena twende kwa mtu awe damu, lakini yeye hajasikia anajiona ni mkubwa.
kama leo, wote kama leo.
Sasa huyo mzee naye alituambia siku ile, alituelezea tuende tena. Tusaidie, tusaidie.
Mimi naharibia mambo yangu, mipango yangu mimi na mimi mwafikiri mimi ni mtoto mdogo sana, yani kila siku kwa mambo yenu.
Sawa mzee,
Pole mzee, ndio maana sisi
Kuna mambo mengine yanahitaji eti.
sawa.
Ala nyinyi vipi bwana?
tunakuaminia sisi, ndio maana tumekuja kwako tusaidie mzee, hata kama ni ng'ombe tutakupa sisi, lakini ule mkubwa wetu apone, manake sasa
Hakuna mambo ya kusaidia kila siku bwana. Ah, nyinyi vipi bwana? Sasa wewe una kiere kikiumana huku. Nyinyi nifahamu nyinyi bwana. Nyinyi vipi?
sasa itakuwaje sasa?
Hapana bwana. Hatuwezi kwenda namna hii kila siku nyinyi. Watu mambo gani bwana nyinyi?
Tusaidie mzee, tusaidie, tusaidie,
Hakuna chambo kama hayo bwana. Ah.
tusaidie. Wewe ni mtu mzima baba, wewe ni
Mimi naweza hata naweza kugairi mimi nikarudi kwangu.
Hapana, hapana mzee,
mtu mzima baba.
Mimi naweza kugairi bwana.
hapana mzee wangu, hapana, hapana, hapana mzee,
Mimi naweza kugairi bwana.
Tusaidie, tusaidie mzee, tuko chini ya
hapana mzee, mzee,
Nyinyi vipi?
miguu yako mzee, tafadhali mzee,
sawa.
Ama shikani ama
twakuomba. Twende tu mzee,
Hapana mzee,
nyinyi vipi bwana?
samahani mzee, pole.
Ah. Nyinyi vipi bwana?
leo
Ah.
Mzee naye kwa mkali.
Mimi napoteza mambo yangu mengi mjue bwana.
nakuelewa mzee, lakini angalia yule
Eh?
Nilimwambia yule kakangu hivi usirudi huko msituni
ni binadamu ujue.
Yaani mafikiri sina mambo mengine ya kufanya mimi.
huko.
Hapana, sio hivyo.
Kila siku mimi nataka kufanya tambiko lenu nyinyi tu. Ili iweje alafu? Ah, nyinyi vipi bwana?
Tusaidie mzee, tusaidie. Tusaidie.
Kuna mambo mengine yanakera tu. Eh? Mimi naacha shughuli zangu kisa na maana mambo ambayo hayana msingi. Mtu gani asiambiwa akasikia huyo bwana?
Shangaa.
Tulimwambia sisi, lakini sasa tutafanyaje na yeye sasa hii ashagonjeka tena.
Ah, hii mambo sasa. Hii mambo bwana hapana bwana.
Sasa yeye sasa ashagonjeka tena, utafanyaje mzee? Ni wewe kutusaidia.
Yaani hai, yaani mambo ya kimakusudi. Huyu ingekuwa ni nguo angepelekwa kwa dobe hangetakata.
Manake
Ni vipi bwana? Ara.
Pole mzee, pole mzee.
Kila siku mtoto neno moja. Ni mtoto mdogo kwani yule bwana?
Shangaa.
Ah. Mambo gani bwana?
shamwambia sisi.
Ah, inaudhi sana bwana hii.
Tulishamwambia sisi.
Ah, mimi hata basi tu lakini yani haya ni mambo ambayo hapaswi kufanya kabisa, lakini inaonekana kila siku mambo ni mambo nenda siku nenda siku rudi. Hakuna mambo ya maendeleo yote bwana. Ha?
Sasa yeye shida ni ile nyumba yake tu.
Mimi pia nina kazi zangu mkamkijua.
Nataka kukuziba pale mahali manake nyumba yake yaanguka.
Unasikia? Mimi pia nina mambo yangu. Jambo moja mara haya mambo haya bwana nachokesha. Tuna majukumu yetu majumbani bwana. Inakuwaje mambo haya yanatokea kila siku bwana?
Kweli mzee, lakini sasa fanyaje?
Tuna majukumu yetu bwana. Sasa imekuwa hatufanyi mambo mengine, mambo kuangalia mambo haya. Ah, haifai bwana. Kabisa bwana. Hata ni moja. Ah, ni mbaya, ni mbaya. Waje bwana. Huku kuna balaa zake bwana huku.
Tusamee sisi mzee.
Huku kuna balaa zake bwana. Hii itakuwaje kila siku jambo moja, kila siku longelo jambo moja, kila siku jambo moja.
Samehe mzee.
Tusamee sisi mzee, tusamee
Ah!
Samehe.
sisi.
Tusamehe mzee. Samehe mzee bwana.
Tuna pressure ya rabi.
Mzee amechoka.
Ah! Jamaa nataka mkiambiwa mtu inafahamu bwana. Shule zimevunjika. Nitakuja kukosa na pressure huku bwana. Ah, hii si ya kawaida hii.
Eh?
Ah. Oh. Hapana sasa. Sasa hapa kizaazaa kipo hapa. Sasa hivi wamekasirika wenyewe watokapo mbio, tutondolewa mbio. Simu hapa na nyinyi mwenzenu nafaa huko huko. Zahma hizi. Zahma. Balaa hizi. Sasa hapa mkubahatisha. Hajui itakwendaje. Maana we.
Ah, mzee tusaidie bwana, tunakuangalia wewe sisi mzee.
La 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 la. Kwa leo.
Tunakuangalia wewe sisi.
Nimejikaza sana lakini fadhali ningegairi kule kule.
Wewe fanya mambo yako. Kwa nini? Kwa nini mzee?
Niliwaonya hamkunisikia. Nyinyi binadamu huwa mnatafuta kila sababu ili hali tuonekane sisi majini ni watu wabaya, si ndio? Saa hii ni mara ya mwisho. Nimewasamehe kwa mara nyingine. Mkirudia tena, sio nyinyi bali hata huyu mpumbavu wenu huko nyumbani, nitamaliza familia nzima. Nimekasirika, ila kwa sababu mmekuja na busara, imebidi niwasikilize kwa mara ya mwisho. Mmenisikia? Mmenisikia?
Ndio auntie.
Mkifika nyumbani mtamkuta amelala, msimguse wala kumwamsha. Ataamka mwenyewe kwa wakati wake na atakuwa yuko sawa, atakuwa amerudisha fahamu zake. Mnaweza mkaenda. Mnaweza mkaenda. Ondokeni. Tokeni hapa. Tokeni.
Salala. Jumba gani hili? Yaani jumba kioo kila mahali. Kuanzia chini mpaka juu. Jumba la kifahari mwanangu hili. Angalia. Nakwambia vioo havina vumbi kabisa yani. Ah, Mungu wangu. Yaani jumba utafikiri ni ikulu ya rais. Niko ndani ya nyumba lakini utafikiri niko nje. Kila kitu ambacho kiko nje nakiona. Mbingu ile, mawingu yale, miti ndo ile. Ah. Kama sikudhania kwamba naweza kuishi kwenye jumba kama hili la kifahari. Aya. Kitanda nacho. Kitanda dhahabu tupu mwanangu. Dhahabu tupu, bonge la kitanda. Bonge la kitanda mama yangu. Na hapa kuna shiti. Eh? Ah. Tena shiti hizi ni zile number 1. Uone ilivyochorwa. Ina maua mazuri kweli shiti yake ya Mungu. Bonge la shiti kweli hili. Salala. Eh? Matresi nayo ni ile ngumu matresi. Godoro la nguvu. Godoro number 1. Angalia. Yaani halibonyei kabisa godoro hili eh? Mungu kweli mkubwa. Mimi Bin Masha mimi nimezoea kuishi kwenye kitanda cha choka mbaa. Eh? Na mkeka uliotoboka katikati bado na panya baada ya vipande vipande. Leo hii naingia kwenye jumba hili la vioo. Kitanda cha dhahabu. Godoro number 1. Eh? Ukija kwa shiti mwanangu huwezi kuamini. Mimi tangu nizaliwe sijaona shiti kama hili. Nadhani kigwe rifungaro we kuragesa we rinanuka we. Ah. Nadhani kigwe rifungaro we kuragesa we rinanuka we. Hando. Ah, hando haya we, hando. Gamutsumba mahombe hawe dama wenu. Hebu ngoja nijitulize kidogo hapa. Ngoja nijitulize, nichukue shiti yangu hii. Nijifunike mwanangu. Salala. Aya.
Shiti yangu njoo, shiti yangu. Oh. Ah, bonge la shiti nakwambia, bonge la shiti. Oh. Samini macho yangu. Matresi gani mwanangu? Eh? Nadhani kigba rifungaro we kuragesa we rinanuka we. Ah. Nadhani kigba rifungaro we kuragesa we rinanuka we. Hando. Hando haya we hando. Malkia msitu na wedama wake huyu. Ah, wana mambo. Ngoja nilale mimi, shiti langu mpya ndo hili shiti langu. Haya. Ah, kweli. Eh? Hawe dama mpa bonge la nyumba namna hawe dama na malkia wake. Si shukurani.
Bas. Nafikiri maagizo kama tulivyoagizwa kule, mmejionea kila mtu na macho yake.
Umeona?
Tumekuja kumpata huyu bwana amelala. Tumeambiwa tumwamshe ama tusimwamshe?
Tusimwamshe kabisa.
Tusimwamshe ndio tutakavyofanya. Huyu haamshwi. Tumwache atamka mwenyewe huyu. Sawa sawa. Letu si ni jicho kumwangalia mpaka amka.
Sawa.
Atamka. Letu ni jicho tumwangalie mpaka twende twende twende.
Amke.
Twende.
Niko wapi mimi hapa? Nimekuja vipi mimi hapa? Hmm? Yaani mimi nimelala hapa nje mimi? Imekuwaje kuwaje mpaka nikalala hapa mimi? Hmm? Alafu kichwa changu kinaniuma kweli. Ah ah. Hawa ndugu zangu watakuwa hawajui jambo hili. Kisha jamaa wakaniwekea matawi ya muti. Kitu gani kilichonipata mimi?
Ndio ule.
Ameamka eh? Mimi nimesema nimejua ataamka. Asante sana.
Hai.
Bwana BINMASHA.
Hey.
Una neno bwana?
Mzee Mwalimwengu.
Naam.
Hawa wadogo zangu wabaya sana.
Ubaya wao
Yaani mimi mkubwa wao mimi. Basi wananitupa pale kwenye nalala kwenye manyasi mimi.
wamekutupa ama wewe umekwenda mwenyewe kulala pale?